Na wale wote wanatafuta kura, wanatafuta kura kuunda serikali. Hautafuti kura kwenda kwa upinzani, unajikuta kwa upinzani kwa bahati mbaya. Serikali kario. Mheshimiwa Malulu alikuwa mbunge wetu na akakufa akiwa katika serikali. Sisi tunaenda kupiga kura tarehe 27 tukijua marking scheme ifana irie. Si mnajua marking scheme? Wale ambao tunapinzana nao, wale wanataka, wanasema tukiunda serikali 2027 ndio tutawaangalia shida. Ila kulichanga olia sahi na moli ndabya 2027. Olia bya sahi se kali kario. Enyala ne ya bilio sahi. Bya 27 uko hata na wahabo mulamuta. Haujui kama utakuwa. Ndio sisi tumekuja hapa tukule chakula ambayo iko hapa. Mheshimiwa Faruku, nikushukuru kwa sababu umekuwa karibu na sisi. Watu wanasema ati kuna foreigners, sijui wanatoka wapi kuja hapa. Na kuna wengine pia wakikuja, hao sio foreigners. Mtu akitoka Kitale anatoka hapa kweli? Si pia amekuja kuomba kura? Sisi tumekuja kuwaomba kwa unyenyekevu. Ngo mwana wenu, jirani, gavana wa hapa, kuambia kwamba mtupatie heshima, huwezie Ndakwa ikura. Si kali kario? Tupatie Ndakwa kwa sababu akiingia amalize hii mkondo ambaye Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa ameanza. Alafu 2027 Mungu akipenda tutajua vile tutafanya. Na unaona upinzani wameanza tayari kugombana. Maana mla kupanga mpira, mtu anaanza kusema kiwanja si mzuri, referee itakuwa atafanya nini? Huyo ni mtu ya kuanza kupoteza network. Mlakhupira Ndakwa ikura? Ndole basu kama mlakhupira Ndakwa ikura, wacha nione, wacha nione, wacha nione. Sisi hatulazimishi, tumewaomba kwa heshima ili tuweze kumpatia hiyo kura, akuwe mbunge, achunge wajane. Tumemwambia kwa sababu hata Biblia inasema Mungu anajali wajane.